Sufian Salum, nipo Temeke. Swali linasema, je, inafaa kupokea mchongo aliyotoa kafiri kujenga msikiti? Anasema mchango. Mchango ndio.
Sawa. Kama ni mtu ambaye sio Muislamu atachangia msikiti au madrasa, sheria ya Uislamu inasema tutakubali kwa sharti moja.
Ametoa. Tayeb. Aha.
Kama amenukulu Ibn Qudama na Nawawi na Ibn Hajar na ghairi ulama zetu rahmatullah alaihim jamia, kwa sharti moja, kama huyu mtu hana lengo ya taka kudhibiti Waislamu, hana lengo katika misikiti na Waislamu, si umeelewa vizuri?
Tayeb. Ndio.
Hana lengo ingine,
Hana lengo baya.
hana lengo mbaya, basi ametoa msaada kwa ajili kumsaidia au ndugu rafiki zake, jirani wake, anampenda, hana chuki na Waislamu. Sio kila Mkristo anamchukia Waislamu, sio wote sawa.
Ya kweli kabisa.
Kama Mungu anasema laisu sawaa, au wote namna moja. Sasa bali Qur'an ameweka wazi, sisi Wakristo tuko karibu naye kuliko Wayahudi.
Kabisa.
Sasa kama mtu lengo yake hii katawa kama zawadi, hana sharti, hana lengo mbaya kama amesema, tutapokea. Kwa nini? Wanasema ulama zetu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anapokea zawadi kutoka wafalme mbalimbali.
Tayeb.
Mfalme mmoja Misri kamba mke kabisa, Hajar.
Allahu Akbar.
Unajua alikuwa anapokea zawadi, yuko mbali mbali, mmoja kamba farasi, alikuwa anapokea zawadi na sio Muislamu.
Ndio.
Sasa zawadi kutoka mtu sio Muislamu kuhusu mambo dini, madama hana lengo mbaya, inakubalika bila wasiwasi.
Okay.
Naam.
Ikiwa na malengo mengine hapa ndo mashallah.
Lengo mbaya hapo huwezi kubali.
Shukran sana.